TUTAONDOA madharau. Unajua kuna watu wengine wanadharau biashara ya watu wengine. Si umesikia hii watu ya kuzimia ati wanatuambia ati walikuwa wanataka kusimamisha biashara ya bodaboda, ati kuna wakora wengi kwa bodaboda. Juzi mumesikia mzee wa kitendawili akisema anataka kusimamisha biashara ati ya mtumba, ati kwa sababu anauza nguo ya maiti. Nyinyi mumesikia hii madharau iko hii dunia? Huyu kitendawili si anatubeba ufala? Tafadhali, nimeshamwambia bwana Kitendawili, my friend, tunajua mmezaliwa hapo juu kwa manyumba kubwa kubwa, lakini punguzeni madharau kidogo. Hata sisi tunaofanya punguzeni madharau kidogo, ama namna gani? Hata sisi tunaovaa mitumba, hata sisi ni Wakenya, ama namna gani? Watu si wapunguze madharau kidogo. Sasa niwaulize nyinyi watu wa Matuu, mimi nikisimama hapa, mimi nimelelewa na mtumba, lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni, mimi leo ni naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwani kuvaa mitumba iko dhambi? Kuvaa mitumba si ni nguo? Si ni nguo kama ile ingine? Tafadhali bwana Kitendawili, punguzeni madharau kidogo. Hii Kenya hatuhami, na sisi si maskwota huku. Sisi tuko hapa na hatutoki, na tutakutana na nyinyi tarehe 9 mwezi wa 8. Tutaona kule kwa debe kama kuna kura ya mtumba kwa debe. Kwani kutakuwa na kura imevalishwa mtumba kwa debe? Si kura ni kura.